Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislamu, kwa wale wenye vitabu, katika darasa iliyopita tumeelezea faida zinazopatikana katika aya mbili za mwisho za Suratul Baqara. Leo tutaingia kwenye faidatu shahidallahu annahu la ilaha illa. Hii darasa nafikiri tushaipitia nyuma, hii inajirudia tu. Mtume aliposema man qaraa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ukisoma aya hii, Mtume anasema kwamba utakupa kinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri aya hizi tumeshazipitia huko nyuma, na ya chini kabisa ni faidatun qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u. Mtume Muhammad alimwambia ya Muadh, ala uallimuka du'aun tad'una bihi. Mtume anamuuliza Muadh, hivi nikufundishe dua ambayo ukiomba dua hiyo Mwenyezi Mungu atakulipa? Mtume akamwambia soma hii aya, qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadihi alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Mpaka mwisho soma hii aya, kisha omba shida zako zote, Mwenyezi Mungu atakuitikia shida zako. Mtume akamuhusia Muadhi, ukitaka dua zako zikubaliwe zote, basi soma aya hii, kwa uwezo wa Allah dua zako zote Allah atazikubali. Ili sasa nafikiri tushalipita hapo nyuma kwa wale wenye vitabu. Aya hii ukisoma mara moja tu, kisha muombe Allah dua zako zote, Allah atakujibu insha Allah. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.